Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Jumamosi hii hapa ya Sabato, mpenzi mtazamaji, ya tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2018 tunakutana tena hapa katika nafasi hii hapa nzuri inapokusogezea magazeti mengi ambayo yanakuwa yanajitokeza siku na siku kila siku katika nchi ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja mimi nisipoteze wakati, mpenzi mtazamaji, nikusogezee sasa magazeti yetu ya leo, nikianza na gazeti hili hapa la Champion. Champion wanakuambia Kagere au kimbia mziki wa Makambo. Wanakuambia Kagere adai uchoyo utamponza Lunyamila awapa mechi 4. Pia nakwambia Okwe arejea mzigoni Simba, Niyonzima sifanani na Chama. Pia nakwambia hapa Samatta aweka rekodi Ulaya, Amnaiki atia neno. Champion katika kurasa zake za nyuma anakuambia surprise ya Real Madrid bado inasubiriwa, Wenger George Weah wahudhuria mechi Liberia. Pia anakuambia kwa chini hapo anakuambia Zidane yupo mguu sawa Man U. Mwanaspoti wanakuambia Faisali tulieni, mbona moto utawaka. Huyu Manji kaliamsha tena Yanga, atoa maagizo mapya, Cannavaro achekelea. Pia anakuambia Zidane afichua siri na kuja Kylian Mbappe, Hazard, Isco nao kumfuata. Pia nakwambia mjipange tu, Mbelgiji abadili mbinu. Huyu Zidane anakwambia anasubiri tu simu ya bosi wa Man United ili kumaliza kazi. Mourinho aaga marafiki. Haya, Mwanaspoti katika kurasa zake za nyuma anakuambia Madrid kuwabeba Neymar na Mbappe kwa mpigo. Pia nakwambia United inachapwa. Owen aweka utabiri wake, ampa ushindi enemy wa Arsenal. Tuingie katika gazeti hili hapa, mpenzi mtazamaji, gazeti la Habari Leo wanakuambia Bashiru awagusa waliotelekeza mashamba. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali amewatahadharisha wanaomiliki mashamba makubwa ya ardhi na kushindwa kuyaendeleza kwamba watanyang'anywa kwa mujibu wa sheria na wapewe wananchi wengine wenye mahitaji. Wanakwambia magonjwa makubwa matatu kutibiwa Tanzania. Ukurasa wa pili unaikuta hiyo hapa habari. Pia anakuambia CWT yataka chombo kimoja cha walimu. Anakwambia LAAC ya mbana Dedi wa Igunga. Pia anakwambia wapya wazibeba Simba pamoja na Yanga. ATCL kutua Entebbe kesho, safari za ndani zaongezwa. Ukurasa wa pili unaikusa hii hapo habari. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti hili hapa la Habari Leo wanakuambia wapya wazibeba Simba pamoja na Yanga. Ronaldo aeleza alivyoondoka Real Madrid. Ukurasa wa 29 unaweza kuikuta hapo habari. Wanakuambia Serengeti Boys yatolewa CECAFA. Pia anakuambia Samatta apiga hat-trick Ulaya. Hizo ni goli tatu, mpenzi mtazamaji. Tuingie katika gazeti la Mwananchi, wanakuambia Kofi Annan ameenda na kuacha deni kwa waliobaki. Pia anakuambia familia iendelea kuombeleza siku 80 mwili ukiwa mochwari. Pia anakuambia wabunge CWT wapinga mswada bodi ya walimu. Pia anakuambia siasa Afrika Mashariki ni pasua kichwa. Tanzania yakumbwa na hamahama ya wanasiasa. Kenya kampeni za 2022 za shika kasi mapema. Uganda maandamano na vipigo vya tawala. Pia nakwambia wachambuzi wamesema badala ya kupiga hatua demokrasia inafifia. Bobi Wine, Sugu, Jaguar wanavyotikisa. Kumbuka hawa ni Bobi Wine ni mwanamuziki pia ni mbunge. Sugu ni mwanamuziki pia ni mbunge. Jaguar pia ni mwanamuziki alafu pia ni mbunge pale nchini Kenya. Anakwambia biashara mitandaoni yashika kasi nchini. NACTE bila namba ya uhakiki hakuna kuomba chuo. Anakwambia jinsi muuaji wa wanawake 29 alivyonaswa. Gazeti la Mwananchi ukiligeuza kwa nyuma nakwambia Serengeti Boys ndio hivyo kama mlivyosikia. Haya, wanakwambia pumzi stamina tatizo Simba na Yanga hawana pumzi na stamina. Nipashe sasa wanakwambia kamati ya bunge yaweka rehani ajira mkurugenzi. Wanakwambia pia Muslimu awageuzia kibao trafiki, ataka wananchi kuwakamata wala rushwa na kuwapeleka TAKUKURU. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakwambia mbaroni kwa kuua na kubaka wanawake 29. Simba yaipotezea Yanga. Ukurasa wa 32 wanakuambia dereva treni ya abiria anaswa amelewa chakari. Ukurasa wa 8. Nipashe kwa nyuma wanakuambia Zidane ajiandaa kumrithi Mourinho. Wanakuambia Yanga Sport Club kuifuata Rayon Sport kibabe. Picha inaonekana hapa, huyu hapa mkali kutoka Bongo. Samatta akifurahia magoli yake matatu. Simba yaipotezea Yanga, ya wataka wasubiri hadi Septemba 30 ndio waanze kutamba. Sawa sawa, tuingie katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Kama unavyoliona wanakuambia L AC yatimua halmashauri nyingine. Anakuambia kamati yashtushwa na gawio la serikali. Pia nakwambia Makambo awapa tano Fei Toto Kalolanya. Pia nakwambia CCM ya pasuka, makada watishia kususia kampeni za Mwita Waitara. Anakwambia Julius Kalanga kishindo cha Mbowe. Pia nakwambia Sumaye atikisa leo Ukonga. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hapo habari. Lissu watoa ujumbe mzito, wanakwambia mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu Chadema ametoa ujumbe mzito kwa wanachama wa chama hicho kutowasikiliza watu wanaowashauri. Tutaweza kuendelea na hiyo habari katika ukurasa wa 5. Pia nakwambia upinzani Tanga kutoshiriki uchaguzi. Donald Trump maji ya shingo anatapatapa. Dr. Kigwangalla apona, kupona kwangu ni miujiza. Sawa sawa. Tanzania Daima katika kurasa zake za nyuma kama unavyoona hapa nakwambia Diamond ampa makavu shabiki mtandaoni. Serengeti Boys bahati mbaya. Nakwambia Makambo awapa tano Fei Toto Kakolanya. Mpenzi mtazamaji, alafu kwa chini hapa nakwambia Simba Mbeya City sasa ni Jumatatu. Tuingie katika gazeti jingine ile hapa la Tanzania, wanakwambia Mobetto aingia anga za Gigy Money, Shilole Ambalulu. Pia nakwambia Bobi Wine gumzo Afrika Mashariki pamoja na dunia. Wanakwambia Tanzania yaongoza kushtakiwa Afrika. Anakwambia ina kesi 117 kati ya 180 mahakama ya Afrika za haki za binadamu. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakwambia mkataba Singers wanakwambia kusainiwa mwezi ujao. Trump maji ya shingo Marekani. Ukurasa wa 19 unaweza kuikuta hii hapo habari. Kwa nyuma ukigeuza Tanzania wanakwambia kocha Arsenal na mtihani mwingine leo. Alafu kwa chini hapo wanakwambia ligi kuu Tanzania bara ilivyoanza kibabe, mabao ni kiduchu. Tuingie katika gazeti jingine ili hapa mpenzi mtazamaji la Uhuru, wanakuambia Tembo aua watu wawili Korogwe. Wanakuambia kimataifa Mnangagwa athibitishwa urais Zimbabwe. Dr. Bashir watoa tahadhari kwa wasioendeleza ardhi. Anakuambia katika michezo Yanga yaitia hofu Kigali. Sawa sawa. Kwa chini hapa katika kurasa wa mbele kabisa wanakuambia yaliyojificha nyuma ya ving'amuzi. Anakuambia serikali haina udhibiti wa mfumo wa Azam, DStv na Zuku iliyo nje ya nchi. Anakuambia ving'amuzi vya bila kulipa ni Tin, Continental, Digitex na Star Times. Pia wanakuambia hapa kupata maudhui ya nje ni Kenya, Mauritius na Dubai. Au wanatumia satellite. Wanakuambia kamati ya bunge yamtaka mkurugenzi aachie ngazi. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Inakwambia imebainika kuwa wananchi wanayo fursa ya kuendelea kutazama channel 33 tofauti za televisheni bila kulipa kupitia vingamuzi vya Ting, Continental, Digital na Star Times. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari kwa undani zaidi. Gazeti la Uhuru limeeleza hapo. Anakwambia sasa hapa Yanga yaitia hofu Kigali, Samatta akamatiki huko Ulaya. Anakwambia kumekucha Man United, Arsenal, Man City mzigoni. Pia anakwambia Serengeti Boys yafa kiume. Pia anakwambia hapa Madrid ya msaka Mbappe. Ukurasa wa 29 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Na hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia hii hapa siku ya Jumamosi nzuri kabisa ya Sabato ya tarehe 25 Mwezi wa 8 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia sisi katika kurasa zetu mbalimbali, ukianza na Facebook pale tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram unatupata kwa jina la Mkatavi TV, na hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekuja Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa na mapema. Asante sana kutazama Mkatavi, nikutakia Jumamosi njema na siku njema.